Hali ikabadilika kwa Lewis, hata ule huzuni aliyokuwa nao wakati anaingia shule hiyo ukamtoka. Mazingira ya darasa alilopangiwa tu likaridhisha nafsi yake. Alipokuwa pale ameketi kwenye dawati lake alilochagua, alikuwa amezungukwa na wanaume wenzie ambao kwa wakati huo hawakumsemesha, na yeye wala hakuona shida yoyote. Akatulia huku macho yake bado yakimtazama yule msichana aliyeangaliana naye mwanzoni. Alitamani ajue hata jina lake kwa wakati ule, lakini haikuwezekana. Alikuwa mgeni, hivyo kwanza aliamua tu kufuata utaratibu ili azoe mazingira. Siku hiyo hapo darasani vipindi vilianza na walimu kadhaa waliokuwa wakiingia katika darasa hilo. Katika walimu walioingia darasani siku ile, mwalimu wa mwisho aliyekuwa akifundisha somo la jiografia alipoingia na kumwona Lewis Shayo akamsimamisha wakati akiwa anaendelea kufundisha. Mwalimu huyo alikuwa wa kike na hakuwa mkubwa sana kiumbo. Alikuwa akiitwa Madam Jane. Msikilizaji, mkariri pia huyu Mwalimu Jane. Huyu Mwalimu Jane ambaye ni maarufu kama Madam Jane ana vituko, ana vimbwanga vingi sana hapa shuleni. Je, ni mwalimu mwenye tabia gani? Hacha tuendelee kusikiliza ili tuendelee kuelewa. Madam Jane yeye katika darasa lile alikuwa akiwafuatilia wanafunzi wote katika kipindi chake. Alifanya vile kwa sababu alikuwa akitaka kila mwanafunzi basi lazima afanye vyema somo lake, na ndio maana alipomuona mwanafunzi mpya machoni mwake alimuweka machoni. Hakumuuliza wakati alipoingia tu. Alifundisha kwanza kidogo, na aliporidhika kawageukia wanafunzi, kisha akamnyoshea kidole Lewis na kumwomba asimame. Unaitwa nani wewe? Madam Jane akamuuliza Lewis aliyetaja jina lake vyema na kuendelea kumtazama mwalimu yule. Mbona nafundisha na wewe unaonekana kabisa hausikilizi? Madam Jane akamuuliza Lewis ambaye alishangaa kuambiwa maneno yale wakati alikuwa msikilizaji mzuri tangu mwalimu huyo alipoanza kuelekeza baadhi ya vitu. Nasikiliza madam, Lewis akajibu na kumfanya mwalimu huyo aliyekuwa akisifika kwa unoko hapo shuleni, hasa kwa wanafunzi aliyokuwa akiwafundisha, kumsogelea Lewis karibu zaidi. Sawa, naomba uelekeze kuanzia mwanzo nilipoanza kufundisha mpaka hapa nilipofikia, Mwalimu Jane akamwambia Lewis ambaye hakutegemea swali lile. Ukimya wa kama dakika ukatanda, na hapo mwalimu yule akaanza kusikitika na kumwomba Lewis anyanyuke pale alipokaa na asogee mbele. Moja kwa moja walipofika mbele, ghafla kofi zito likamtoka mwalimu yule na kumtandika Lewis usoni. Pumbavu! Yaani wewe mwanafunzi mgeni, mie nafundisha katika darasa langu hausikilizi kabisa, akili yako ipo kwingine. Hebu elezea nilichokuwa nafundisha tangu mwanzo, eh? Elezea, pumbavu kabisa. Hebu James, nenda pale katika meza, kuna fimbo niletee. Madam Jane akaendelea kutema cheche. Wakati huo Lewis alikuwa katika sura ya kawaida tu. Sura yake haikuonyesha kuchukizwa ama kufurahishwa na jambo lile, yeye akatulia tu. Mwanafunzi aliyetumwa akachukue fimbo alikuwa amekaa karibu kabisa na sehemu ambayo Lewis alikuwa amekaa. Akanyanyuka na kutoka katika darasa hilo, na ndani ya dakika moja alikuwa amerudi na fimbo ndefu. Madam Jane alipokabidhiwa ile fimbo akamwambia Lewis alale chini, na yeye hakuwa na ujanja. Fimbo sita za nguvu zikatiririka kwa nguvu katika makalio ya Lewis, lakini yeye hakutetereka, ingawaje fimbo zilimuingia barabara, lakini alijikaza kiume. Jinga kabisa, lione kwanza. Hivi ni mwalimu gani aliyekuweka katika darasa hili? Bogazi wewe, nitaongea na mwalimu wa darasa hili akutoe, maana utakuwa ukishika mkia kabisa yani. Na pia sikia, kuanzia leo ukiniona mie naingia katika darasa langu, wewe unatoka nje. Madam Jane akaongea kwa jazba. Lewis alimtazama Madam Jane, macho yake yalionyesha uzuri wa mwalimu yule, hasa ukizingatia alionekana kabisa hakuwa na umri mkubwa. Alishangaa kwa nini alikuwa mkali kiasi kile. Alionekana kisirani kweli kweli. Lewis bila ya kusema kitu akataka kuelekea kwenda kuchukua begi lake, lakini akasimamishwa. Unachukua begi unataka kutoroka eh? Jinga kabisa. Toka mwenyewe, begi liache humu darasani. Lewis akaambiwa na hakuwa na la kuongea. Uso wake ulikuwa kawaida tu. Wanafunzi wenzie walikuwa kimya. Wapo waliokuwa wakimtazama Lewis kwa huruma na wengine iliwapa mwanga kuwa Lewis alikuwa mwanafunzi ambaye Hakuwa vyema darasani, hivyo ilikuwa haki yake. Lewis akatoka nje, na kwa kuwa shule ile ilikuwa ghorofa mbili na darasa lao lilikuwa ghorofa la juu, yeye akashuka mpaka ghorofa la chini na kuelekea sehemu ambayo palikuwa pamejificha. Alifanya vile kwa sababu alijua akilandalanda akionekana na walimu wengine wakati vipindi vinaendelea ingemwongezea adhabu. Kijana yule alikaa pale mpaka aliposikia kengele ambayo ilikuwa kengele ya kuonyesha kuwa vipindi vilikuwa vimekwisha na wanafunzi wanaruhusiwa sasa kuondoka nyumbani. Lewis haraka akakimbilia darasani kwake kwa sababu aliacha begi lake. Akaingia darasani na kuona wanafunzi wawili waliokuwa wakiongea huku wanacheka kama vile wanalikagua begi lake. Akawasogelea mpaka pale na kushika begi lake. Wale wanafunzi walicheka. "Huyo, pole sana kaka, unatakiwa ukaze, la sivyo utaacha shule wewe." Mmoja kati ya wanafunzi wale wawili wakaongea huku akicheka. Wakati huo alikuwa anataka kufungua zipu ya begi la Lewis, lakini hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa ameshafika na kulichukua taratibu. "Oya jamaa, oya, umetoka mkoa nini?" Wakacheka sana kwa dharau. Yule mwingine akaongea na kusababisha yule aliyetaka kufungua zipu kuanza kucheka. "Oi, oi, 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 onye washikaji, sepeni bwana, acheni kupiga kelele, poteni hapa, nyie vipi?" James, mwanafunzi aliyetumwa fimbo na Madam Jane ambayo alichapiwa Lewis, akaongea na kusababisha wale waliokuwa wanamuongelesha Lewis kuondoka huku wakimtania James. "Mzee baba, mzoe tu mwanangu yule ticha huwa ni wakiwaki kinyama, yani anazingua kisela." James akamwambia Lewis aliyetabasamu. "Kawaida tu," Lewis akajibu na kusababisha James kujitambulisha, jambo lililomfanya Lewis naye kusema la kwake na wawili wale kupeana tano. Urafiki kati ya James na Lewis ukaanzia hapo. Wakatoka pamoja na kuelekea mstarini, maana kengele ya kuelekea nyumbani kwa wanafunzi ilipigwa. Wanafunzi huruhusiwa wakifika pale mstarini. Wakiwa wanatoka, macho ya Lewis yakagongana tena na yule msichana ambaye alikuwa na rafiki yake pamoja na wale wavulana ambao walikuwa wanataka kupekua begi la Lewis. "Wale wachizi ndio wanakimbiza babu darasa hili, wale wachizi wawili na wale mademu, sio wengine. Performance zetu nzuri pia, lakini wale karibia kidato cha pili kizima ndio wanaongoza kwenye mitihani." James akamwambia Lewis, na pale akaiona ndio nafasi aliyokuwa anaitaka. "Wale mademu, yule mweupe sana anaitwaje?" James alipoulizwa swali lile akamtazama Lewis vizuri na kutabasamu. "Buda, yule manzi anaitwa Zari." James akajibu na kumfanya Lewis atikise kichwa. Msikilizaji, huyu binti Zari naye ana vitu vyake, ana mambo yake ndani ya simulizi yetu ya Umechelewa. Da, mkali sana yani. Lewis akaropoka na kumfanya mwenzake kucheka sana. Manzi yule babu hatari, form 1 amefukuzisha mwalimu yule. Alikuwa anamtaka mkali sana. Hata mie namtamaniji, lakini anaonekana anapenda washikaji wenye akili. Yule aliyekuwa anataka kufungua begi lako kulikuwa kuna tetesi kuwa kama vile amempata, ila sina uhakika. James akamwambia Lewis aliyetikisa kichwa, kisha mada ile ikaisha, wakajumuika mstalini. Wakati Lewis akiwa mstalini, ghafla akashtuliwa na James mgongoni, kwa maana alikuwa nyuma yake na yeye alikuwa akiangalia mbele. Akageuka na kumtazama rafiki yake mpya aliyempata, akaonyeshwa ishara aangalie kushoto kwake. Lewis haraka akageuza shingo. Mapigo ya moyo yakamfanya kwenda mbio, kwenda kasi sana. Akamwona Zari akiwa amekaa naye sawa sawa, maana upande wa kulia walikaa wavulana na kushoto wasichana. Pale ndipo alipoanza kukagua uzuri wa msichana yule. Alikuwa amenyoa vizuri licha ya kuwa na nywele ndogo ndogo, lakini kichwa chake kilikaa vizuri na alionekana kabisa angeruhusu kuwa na nywele basi ingelikuwa balaa zaidi. Uso wake uliokuwa sio mpana, alikuwa na sura fulani kama vile yule star kutokea Colombia, Shakira. Upe wake ukamfanya aonekane kama vile alikuwa amechangia, yani mmoja kati ya wazazi wake alikuwa labda mzungu, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa na pua fulani ndogo iliyochongoka, midomo yake midogo iliyobeba lipsi nyekundu, kama vile alikuwa Amepaka lipstick zilimfanya azidi kuvutia. Huyu manzi mzuri bwana, Lewis alijisemea, na hakukuwa na ubishi, kwa maana hakuwa peke yake waliokuwa wanavutiwa naye, hasa kwa jinsi mwonekano wake ulivyo. Babu du! James akamshtua Lewis ambaye aliacha kumwangalia msichana yule, kwa maana ilikuwa imeisha katika dakika akimkodolea macho. Msichana yule alimuona vizuri tu, lakini akajifanya kama hamuoni. Wanafunzi waliporuhusiwa kutawanyika, James na Lewis wakaagana, maana James yeye alikuwa akikaa karibu na shuleni hapo na mwenzie alikuwa mpaka apande gari, maana shule ilikuwepo hapo Kibasila, alafu yeye alikuwa anakaa Magomeni. Kwa kuwa stendi ilikuwa tu nje ya shule, Lewis alipotoka getini akavuka tu upande wa pili pamoja na wanafunzi wenzake. Hamadi wanasema Mungu sio Athumani. Akamwona tena Zari akiwa na marafiki zake pamoja na wale wavulana ambao wanasoma darasa moja. Wanafunzi waliokuwa wengi, lakini Lewis akajipenyesha na kumwona vyema Zari. Kichwani mwake akapania msichana yule akipanda tu gari, kama itakuwa inafika sehemu anayoishi basi na yeye lazima apande. Msikilizaji, mimi nafika tamati ya sehemu ya pili ya simulizi hii ya Umechelewa ndani ya Maktaba. Mimi niseme tu kwamba tutakutana kesho kwenye episode ya pili. Mimi ni Omikan, Omi Makopakopa, Omi Malavidavi.